Alitumia mtandao wake wa kijamii kuwapa wanawake fursa ya kuzungumza naye endapo watapata uchungu wa uzazi majira ya usiku, hasa wakati wa kafyu. Hakujua kuwa hatua hiyo itamfichulia mahangaiko ya wanawake wajawazito hasa wakati wa usiku. Alipokea takriban simu 40 kwa siku, hali iliyokuwa ngumu kwake kustahimili.
Digging around, I found that many people were very reliant on public transport, something that was no longer there, especially during the curfew hours. So you remember the initial curfew was from 7 till around 4 or 5 a.m., which means that most people were unable to get to hospital. And then the other thing was that even if you did have private means, only few people were allowed to be on the road.
Hapo ndipo alianzisha mpango wa kuwasaidia wanawake wajawazito kusafirishwa usiku kutoka makwao hadi hospitalini bila malipo. Wanawake hao wanapaswa kupiga simu kwa nambari 1196 bila malipo.
As we went on, we got a lot of help from and a lot of support from AMREF, from KHF, bringing in different partners. We got ambulances, which the initial ones were actually for free. And everyone was really willing to let's help our mothers. And it felt like Kenyans wanted to help their own, and that was something that was quite phenomenal.
Kufikia sasa, mpango wa Wheels for Life umewasaidia wanawake 1630 kwa kipindi cha miezi 4 tangu kuasisiwa kwake. Wanawake wengi wajawazito huaga dunia kutokana na kuchelewa kufika hospitalini kwa wakati ufaao. Kwa mujibu wa Daktari Jemima, asilimia 60 ya wanawake hupata uchungu wa uzazi wakati usiku.
Because you find sometimes a mother calls you and they're in dire need, and then the number is off. And we've tried and mitigated that. We have 1, 2, 3 contacts, and then still we can't be able to access that particular mother. So that gives us a lot of anxiety. So we keep calling and what happened, what happened, what happened? And sometimes you've called back for almost a week and you still don't find this particular mother. So that's scary.
Mpango huo kwa sasa upo katika kaunti 5 tofauti humu nchini, zikiwa ni Nakuru, Kiambu, Machakos, Nyeri na Uasin Gishu.
Like the rural areas, you find that to find the location of the lady will take quite a bit of time. So I really encourage such areas to please call early, because now it gives us time to get to them. And while at the same time, you're still on the phone and how are you doing? How are you progressing? And so that they don't feel like they're alone.
Tangu kuanzishwa kwa mpango wa Wheels for Life mwezi Aprili, wanawake wote waliotumia huduma zao waliweza kusaidika huku wakijifungua kwa wakati ufaao. Huduma hiyo imeokoa maisha ya takriban wanawake 8 kila usiku. Diana Rose, K24, makala ya Siha Yangu.